The outside of his boot is Haaland! 2-1 to City! Haaland scores against his former club. With the outside of his boot is Haaland! 2-1 to
Kwa namna ambavyo umewatazama Yanga katika mechi kadhaa, kocha amekuwa akifanya mabadiliko. Mechi ya Ahli ugenini pale katika uwanja wa Burj Khalifa, shughuli ilikuwepo, ilikuwa ni Burj Arab. Ukisema Burj Khalifa watu wanasema bwana umeenda Dubai sasa. Kwa namna ambavyo alicheza hiyo mechi tuliona alianza na Okello na Depu, lakini awamu hii pale Unguja dhidi ya Ahli alianza na Pacome Zouzoua, lakini Boka pia alianza na baadaye watu wengi waliona madhaifu yake na wakasema kwa nini experience ya Zimbwe isitumike? Unadhani kocha ataenda kufanya mabadiliko hayo na pengine tunaweza tukaona Yanga mpya dhidi ya FAR Rabat?
Yeah, mimi sina mashaka na tactical switch ambazo anakuwa anazifanya Pedro Gonzalez, lakini amekuwa mara nyingi anafeli kweli kweli. Sikuwa na haja ya kwenda kumuona Chadrack Boka kwenye ule mchezo, kwa maana ni mechi ambayo Yanga alikuwa anahitaji kuanzia kwenye ujenzi wa timu nyuma kabisa, alikuwa anahitaji acheze pia na fullback zake zote mbili, kwa maana mbavu ya kulia, lakini pia alihitaji fullback ya kushoto ambayo atakuwa ana off zaidi kwenye kushambulia. Yes, Chadrack Boka alikuwa anafanya kazi kubwa sana ya kuzuia zaidi, uwezo huo anao, lakini hakuwa na performance bora, alikuwa anapoteza mipira sana. Hata anapofika zoni ya 16 hadi ya 17 ya mpinzani bado unaona product yake sio nzuri. Kwa hiyo tactical switch ya game kama hii naamini kabisa ataenda kucheza na back four yake kama kawaida pale nyuma.
Sawa, ndio.
Labda kidogo kuna kitu akizungumza hapo kwa kwamba tactical kocha Gonzalez kwamba kuna namna substitution zake ama selection yake inakuwa tofauti kidogo, kama inaipa timu udhaifu.
Yes.
Kwanza lazima ufahamu, unajua kocha huyu aloingia ameiswitch team kutoka kwenye back 4 na kuwa kwenye back 3, sio?
Ndio.
Mwamnyeto amekuwa katikati ya Baka na Job.
Najua.
Manake matarajio makubwa sana ya fullback wa kushoto ni ku overlap zaidi, yani kucheza juu ya mstari, kushambulia sana. Na mechi ya nyumbani dhidi ya Ahly alikuwa anawaza sana kushambulia. Nafikiri tukiweka discussion hapa kati ya Zimbwe na Boka kwenye kushambulia, nani ni bora? Umenielewa eh? 100% Boka ni bora kwenye kushambulia kuliko Zimbwe.
Kuna Evans.
Lakini taratibu kwenye defense, ukitaka mtu ambaye atakupa nafasi nzuri akashambulia na kuzuia, Mohamed Hussein Zimbwe ni bora kuliko Boka. Na Boka mara nyingi sana game nyingi akikutana na mchezaji ambaye ni msumbufu kwenye eneo lake, must atasababisha madhara, kwa sababu sio mzuri sana kwenye kuzuia. Kwa hiyo kimbinu kocha aliamini back 3 ndio msingi wake wa kwanza. Boka ni option ya pili kwenye kurudi kusaidia kukaba, kwa maana ya kwamba timu ikiwa inamiliki mpira, shape yake ya ulinzi inakuwa mabeki watatu kwenye eneo la katikati ya mstari. Anahitaji kuwa na almost wachezaji wanne mpaka watano. Kwa sababu gani? Damalo alikuwa haondoki sana kwenye safu ya ulinzi, umuone akisafiri kwenda juu kabisa, unamwona anacheza maeneo yale ya anapotakiwa kucheza kama sitting midfielder. Juu yake Duke Oga Obuya kwenye eneo la namba 8, unaona anacheza na dimba la katikati, alafu anaongezeka Boka kwenye ule mstari, si ndio? Max ana drop deep kuja kuchukua mipira chini, plus Pacome anachukua, alafu anaanzisha safari. Ni Okello ndo alikuwa unamwona anasimama mbele kama first runner wa timu, alafu juu yake unamwona Depo akibaki kama standing striker. Ndio maana mara nyingi kunaona Yanga ikicheza mipira mingi kutoka kwenye eneo namba 10 kwenda kwa namba 9 ilikuwa migumu sana kufika, kwa sababu hata Max mwenyewe anataka kupush zaidi nguvu kwenda kushambulia, alikuwa ana drop deep sana kuja kuchukua mipira. Kwa hiyo nafikiri wakati mwingine kocha anatumia mchezaji kulingana na mechi inavyotaka, sio?
Okay.
Kwa hiyo ukielewa kimbinu kwa nini alianza na Boka ni kwa sababu alitaka nguvu zaidi ya kushambulia, lakini bahati mbaya approach pia ya Ahly ilimpa wakati mgumu, kwa sababu Ahly walifanya movement sana upande wa kushoto ambao alikuwa anacheza Boka. Kwa hiyo ilimlazimu Boka awe ana drop deep kukaba baada ya kuongeza nguvu zaidi kwenye kushambulia.
Sawa, Simba naye amekuwa pipa. Kagoma yuko kwenye timu na jana pia alifanya mazoezi akiwa bado ana bandage yake pale katika eneo la jicho kwa juu pale. Bana, Petro de Luanda na Simba, nani anahitaji matokeo zaidi Kisiki? Na ukiangalia kwa uwezo walionao wachezaji wao kina Ben, kina Toro na wengine, mnyama anatoboa pale, na pengine kwa namna ambavyo hesabu zake ndo zimekaa vizuri, kwa sababu yeye ana pointi 5 saa hizi Petro de Luanda. Kama atashinda atakuwa na 8, alafu mechi ya mwisho kama atamfunga Esperance atakuwa na 11. Na maana yeye kwenda robo finali mahesabu yake ndo yako hai kuliko Simba ambaye yeye tayari ameshaaga kwa sasa.
Wanatofautiana hesabu. Simba ana alama wakati yule ana alama 5, maana yake ana advantage.
Yes. Simba ana alama 1.
Simba ana alama 1. Sasa hana hata alama.
Unataka kumnyima alama ba?
Ana alama 1, yes. Je, mechi iliyopita nikajua ile penalty iliingia. Okay, ana alama 1 Simba, yule ana alama 5. Maana yake kihesabu hapa Petro ndo anahitaji mechi na yeye ndo yuko nyumbani.
Sana.
Simba ana uhitaji wa mechi tu kukamilisha makundi, wasimalize kundi kwa fedheha, sio?
Kinyonge.
Lakini kwa Petro kwake anajua akishinda hiyo mechi basi nampa nafasi nzuri ya kwenda pale juu. Nadhani kwangu mimi hii vita imebaki watu watatu, ukimtoa Simba, Malian, lakini pia Esperance pamoja na Petro de Luanda.
Stade Malien, Esperance, Petro de Luanda.
Na hawa Malian wametusurprise kwa sababu sikutarajia mpaka hivi sasa wao ndio wangekuwa wanaongoza kundi.
Sio wewe tu, wote hata wao wenyewe Simba.
Kwa sababu katika hesabu za hata wakati makundi yametoka nilijua Malian atakuwa anaburuza mkia.
Alikuwa anapewa priority Simba na Esperance, alafu Petro.
Simba na Esperance alafu Petro. Lakini mambo yamebadilika ghafla. Malian ndo anaongoza.
Anaongoza nani? Na hajapoteza.
Na hajapoteza mchezo hata mmoja.
Amepiga wote na katoa sare.
Kapiga kapata sare.
Sababu kampiga Petro pale Mali, alafu akaenda kutoa naye sare kwake Angola pale.
Umeelewa? Kwake. Lakini kampiga Simba kwake sare na Esperance ya kwanza kabisa.
Kampiga Simba kwake pale. Akaenda kutoka sare na Esperance. Mechi yake ya kwanza kabisa. Yeah.
Waling'ata meno kweli kweli.
Sai jamaa wana timba.
Wale wana timu of course ukiwaangalia unaona kwenye hesabu za haraka walikuwa wafikiri kama wanaweza kawa na timu ngumu kiasi vile, lakini unaona jamaa wako vizuri sana.
Yeah. Mabadiliko.
So na hapa nafasi kubwa hawa watatu, mafarasi watatu. Na kama Petro atashinda mechi ya Simba atazidi kuongeza nguvu kwenye ushindani wa kundi, kwa sababu Esperance hesabu zake zitarudi sasa. Akisharudi mechi inayokuja lazima ashinde, yaani hiyo ni do or die, kwa sababu asiposhinda mechi inayokuja Esperance, kama Petro anashinda, maana yake Petro anaenda kuungana na nani? Na Malien kule juu. Esperance atabaki chini, na Esperance unajua ni timu kubwa Afrika, wana hali ya mazoea. Unajua ni kweli tulikuwa tunazungumza hapa, Esperance ukiwaangalia ubora wao umeshuka, sio? Wametoka kucheza World Cup. Ukiwaangalia kama vile si timu ya kutisha sana, lakini muogope sana Mwarabu kwenye game muhimu.
Kuamua game.
Umeelewa eh? Muona kwa mfano game ya juzi ya Simba ashapigwa 2, kafanya tu sabu zake 3 4 5.
Alipobadilika.
Kweli tunakubaliana Simba ni sio bora sana msimu huu, lakini wakabadili gia ya mchezo ukawa na spidi sana, kimbia sana uwanjani.
Na akapata penalti kama angefunga.
Na ukiliangalia kundi lilivyo, Esperance akibadili gia tu akavuta socks vizuri, hakuna timu ambayo inaweza akashindwa kuifunga.
Yes.
Yaani Petro anakaa kwa Esperance, lakini pia huyu Malien anakaa vizuri.
Hata Mali anakaa.
Kwa hiyo ni ile kimehesabu, na kadri mtu anavyozidi kwenda na umuhimu wa point 3, unaweza ukabadili taswira kabisa ya kundi la Simba. So tuache mafarasi hawa watatu, lakini kwa Simba naona ni mechi ya kwenda kukamilisha ratiba.
Unaweza ukaona kwamba labda pengine kutokana na malengo yao yamekwisha haribika na sasa ni ngumu wao kwenda robo finali, wanaweza wakacheza tu kawaida, yani wasijitume kama ambavyo walikuwa wanataraji mechi ya Esperance washinde, alafu hesabu zao ziwe hai.
Mimi nafikiri kwa upande wangu, ningekuwa kocha wa Simba ningetoa nafasi kubwa sana kwa wachezaji wapya kwenye mchezo huu.
Hata wakifungwa hamna shida.
Yes, nimetoa nafasi almost wote wapya wangecheza hiyo mechi.
Kina Semfuko, Abeli, Duchu, kina Duchu wacheze.
Yeah. Wote wapya, wote ambao achana za hao kikosi cha pili. Nazungumzia yani wale wapya ambao wamesajiliwa.
Kina Loemba
Kina Loemba. Sio kina Gwe. Ningewapa hizo dakika zote 90 au kama 80 hivi, na washeni kweli kweli.
wawashe. Kwani vya Ture naye ibidi apate.
Unajua kwa nini? Kwa sababu Simba akishatoka pale ana hesabu ya kurudi kwenye ligi sasa. Sasa wale ukiwapa mechi kama ile unaanza kujua kwamba hawa wa baridi, hawa wa moto, kwa sababu Anicet Oura anahitaji dakika, si ndio?
Hawa mo. Yes.
Lakini Libasse Gueye ametuonyesha, lakini pia anahitaji dakika zaidi uwanjani kufanya bora. Vivyo hivyo pia kwa mtu kama Ruemba hajaanza kucheza mechi moja, watu hawajamuona, anahitaji dakika zaidi uwanjani, sio? Kwa hiyo ningewapa hizo dakika, naambia ninyi bwana, mmekuja kuadd quality kwenye timu, si ndio?
Nataka tuwaone hapa.
Tulipofikia hapa hatuna nafasi ya kwenda mbele tena. Sasa kwenye ligi nataka tukafanye balaa. Sasa mechi ambayo nitaangalia ninyi mnaweza mkanifanyia balaa kwenye ligi ni hii mechi, na wakabidhi mikononi kwenu.
Pambaneni tuone sasa.
Hii mechi mimi nataka matokeo. Hapa mnajituma kwa sababu nataka nione mna nini mguuni.
Hata akipigwa sita si aibu ya mwaka.
Kwa sababu wale sio wabaya, wale ni wachezaji wapya ambao tunaamini wanakuja kuadd quality kwenye timu.
Kumbuka Simba hataki kupoteza hiyo mechi pia.
Yeah, of course, kwa sababu kwani Simba hata asipopoteza inamuongezea nini?
Ano, anatakiwa asimalize kwa kinyonge hivyo, afungwe eti
Ima yani
Yaani basi hiyo basi
atoke na pointi moja kweli. Pointi moja tu mnyama.
Inategemea, anaweza kaja kushinda mechi ya Malieni nyumbani.
Kwa sababu usio kafikiria kwamba Stade Malien kwamba nani anaweza kawa mdogo hivyo, anaweza akamsumbua pia pale kwa Mkapa.
yeah.
Ni kweli, ndio maana nikasema kwani wewe unaamini akianza Ruemba, Libasa Ge, Anicet Oura ni timu inakuwa sio maana nikasema kuna wale wamekuja kuadd quality kwenye timu.
Kwa Simba anatakiwa ashinde mechi zake hata kama haendi. Wako vizuri lakini lazima of course.
Sio? Kwa hiyo mimi naamini, na hata hivyo angalia kwa mfano safu ya ulinzi aliumia Wilson Nangu mechi iliyopita. Akaingia nani? Yule Toure, Ismail Toure, si ndio?
Walinzi Toure
Kwani yule Ismail Toure hawezi kucheza kwenye pacha yake yeye na Lucien Delorme?
anaweza.
Sio anacheza, ni timu itakuwa bado iko strong vile vile.
Sawa. Bana, unasemaje bana, tuondoke huko.
Yeah, mimi nachokiamini kwanza Simba bado hii mechi wana mpango na
Kaile.